Jali. Ati sahii ameangalia, si alikuwa anaendaga maombi Western kila mara, Central kila mara, si amechange. Walio ndio sahii wajui mambo ya Yesu. Angekuwa mjanja si angekuja Luo Nyanza. So Wakenya, imefika wakati tuone mbele. Lakini ukisikia mtu bana anaimba William Samoei Ruto, ati mtu anakaa anaimba William Samoei Ruto, inafaa apelekwe Mathare, akili yake apimwe kama kuna akili nzuri. Na uniambia hii ni tamu yake ya kwanza. Miaka ngapi? 2 sahihi. Je, niambie William Samoei amefaulu tena, ameenda tamu nyingine. Anamalizia. Kenya itakuwa wapi? Ni miaka 2 tu sahihi. Haya, miaka 2 airport inauzwa. Miaka 2.
KICC nataka kuuzwa.
Serikali ya William Samoei Ruto. Na uniambie William afaulu tena 2027. Ati ndio president tena. Tupige kura hadi atashindwa kuiba. Na anaibaga Raila tu ndio naibaga. Unaibaga Raila. Raundi Raila yuko kwa ballot. Uone mtaibia nani? Mtaibia nani? Mr. Speaker, nakuja kwa ODM. Niliona juzi ati ODM, watu wa ODM wamekaa chini, wakapanga, wakapanga, wakapanga. Niliambia Babu Owino, mambo ni mangapi? Mawili. Party ama wananchi. Lakini watu wa ODM walikuwa pale wote kutoka juu hadi chini. Waliona Babu Owino anaenda bila party. Wakiwa hawako wataka waonge. Lakini hapo hapo tu kelele, babu, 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 babu. Waliweka kitu kwa akili yao. Sasa tuangalie chama venye siku zinaenda, watu pia wanakomaa akili. Unakumbuka 2007 watu walipigana wakapigana. 2013 ilikuwa kidogo tu. 2022 sasa 2027 hata tutasalimiana, umenisema tunasalimiana. Hakuna mambo ya vita. Tunakomaa kiakili. Lakini ati unasema ati party yangu ya ODM, party yangu UDA, party yangu Jubilee, wewe ni kumbafu kabisa. Hao watu wote, kila mtu mwenye anachaguliwa, huwezi niambia ati kuna mtu amechaguliwa maskini mwenye ana kabisa. Ukiona mtu ameliwa, baba ameinua mkono, bas already yake amefanya nini? Ametoa, anaenda kurudisha.
Mosto Wiler manake
Na kama ni ukweli hawa jamaa watu wagi pesa, kama ni ukweli hawa jamaa watu wagi pesa, chukua mtu kama almost 1 hour mwenye sina kitu niinuliwe mkono, wallahi billahi hakuna.
peleka
Ukweli hawezi.
Nafasi yao.
Wawezi.
Tapika.
Unachaguliwa wewe uko na nini kwa mfuko yako?
Hata Biblia inasema uko na nini kwa mkono.
So
Wenda ukuwe pastor songa songa.
Wakenya, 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 tuangalie maisha yetu ya kesho. Lakini kama leo umekaa chini unangoja Ruto, unangoja Raila, utangoja hadi Yesu arudi. Amuka si wewe utafute kazi. Enda utafute kazi. Hawa jamaa kila mtu aliana. Sasa niambie atakusaidia aje? Na watu wake hana. Wewe ni nani? ODM kuna wenyewe. Na watu wote wenye ODM karibu nusu yao wote wakora.
Waligula.
Ati mtu anatuambia na ningependa kuambia watu wengine, Bwana Raila ni kubwa, huwezi maliza peke yako. Muwezi na muwezi. Ati mtu anaona tu ukuwe karibu na Raila basi. Ati kwa nini umefika hapo? Umefika aje? Vitu tu ndogo ndogo na iko kila mahali. Ati imekuwaje umefika hapo? Kuna wengine hata hawezi ongea venye tunaongea hivi. So mambo ya party, raundi hakuna party. Ati unaambia mtu anakuja kwa mlango yako na ni wajanja. Wewe na Karen. Unaenda Mathare, Kibera, Kayole ndio unaenda.
Niambie mwanasiasa ameamka asubuhi, ako Karen kwa mlango, ati naomba kura yako, lisasi pwa.
Naenda nini? Huko ni matajiri. Hawezi. Hawezi enda.
Huyo ujinga kuna huko.
Njaa kwa maskini hapa.
Wewe maskini, wewe ni maskini, ndio wanakuja kukuibia. Aona tena wanakuja waibe hiyo yenye kunao ndio wanaiba. Kama ni ukweli, kwendeni wanaenda Karen kuomba kura huko. Wanajua wale ni wajanja kama hao.
Walonji kampeni zao Karen raundi hii.
Lakini kuna watu wajinga wenye sikiagi ni wapi tapiga hizi vitu ngumi.
Jacaranda. Hatutapiga vitu ngumi.
Mr. Speaker, dakika moja nikimalizia. Kama wewe ni maskini, utakufa maskini. Kama wewe ni tajiri, rafiki ni tajiri mwenzake.
Kazini.
Hakuna siku utapata ati wewe umetoka hapa umeenda kutembelea mtu Karen. Ni ngumu. Lakini hatakuja. Atakwambia oh, ndika barua.
Wasichana wetu ndio wanachukuliwa wangu huku wakienda huku. Kuosha vyombo.
So imefika wakati mambo ya ukabila, wacha kupiga kura ati Raila mwenzangu, Ruto mwenzangu, wewe ni kumbafu.
Welcome.
Ati 6 piece, ati piga kura 6 piece inakusaidia na nini?
Six piece hatupigi.
Hakuna.
Hatupigi.
Wale wenye walisikwa mkono ninasumbua hii Kenya. Mimi nilisema na bado nitarudia. Raila apate AU, asipate AU. Mimi kama Mosi ya Kababa 1 hour inihusu. Nitaamuka asubuhi niende nitafute kazi.
Asante boss. Nilisema hawa watu nita convert bwana.
So Mr. Songa, mambo ya kuja, wache muta kuja hapa ause nini, aongee kitu kwa akili yake. Watu wameteseka, watu wameteseka.
Hii group yetu inazidi tu kuanguka.
Kuna watu wengine walikufa kwa maandamano. Kuna watu hawana miguu saa hii, hawajaipata kitu yoyote, hawajaipata kitu yoyote.
Anatuta. Neno lako za huyu.
Unafikiria aje? Mtu baba yake alikufa, mtu mtoto yake alikufa akitetea Kenya. Huyu mwenye alikuwa anamtetea amekuwa kwa serikali. Wale wale tu ndio wako hapo. Niambie mwenye ako serikali sasa hivi. Niambie mwenye alikuwa anaenda maandamano, mwenye ako kwa ofisi sasa hivi, nani? Nani mwenye alikuwa anaenda maandamano mwenye ako kwa ofisi? So wewe uko hapa tunangoja ni Tuesday ama ni Wednesday? Oh, wenye Ruto anaongea. Oh, kama uko hapa ati unaongea unangoja matokeo mzuri Ruto atatoa, ni uongo na ni ndoto, hawezi. Na mimi najua si unga sasa ni 150. Next year itakuja 500. Jaribu kupinga, baba anaongea. Uongei. Unge fike 500, Raila akisema iko sawa, tunanunua tu. Ukitaka kujua Wakenya ni wajinga. Ati unaumia, unaumia, lakini Raila akisema hiyo kitu ni mzuri, umesahau. Ati ni baba, ati baba akisema amesema. Amesema na unakufa.
Bwana, makofi kwa boss bwana.
Tuone mbele.
Makofi kwa boss.
Tuone mbele.
Makofi kwa boss.
Mambo ya ukabila tuachane nayo. Kubeba maembe tuachane. Asante sana Mr.
Moses Simba.
Speaker.